Jinsi muungano huu ulivyopita kwenye dhuruba kubwa. Sasa njia pekee mzee wangu amezungumza hapa ni kuufanya muungano huu udumu, na hauwezi kudumu kwenye mfumo wa serikali mbili wala serikali moja. Utadumu kwa mfumo wa serikali tatu, kwa maoni ya wananchi yaliyopo humu. Viongozi wa serikali kwa mujibu wa taarifa sahihi zilizopo kwenye tume ya uchaguzi, kama wewe ni mwananchi una uwezo wa kufanya uchunguzi, nenda pale tume. Viongozi wakubwa wa serikali hii walioenda tume ya uchaguzi, tume ya mabadiliko ya katiba kutoa maoni yao, akiwemo mzee wangu Njelu Kasaka, wanapendekeza mfumo ambao ndani ya serikali mbili, ndani ya serikali mbili hauwezi kutekelezeka. Mzee Kasaka bahati njema amependekeza serikali tatu, nimepata taarifa zako, lakini waliopendekeza serikali mbili hauwezi ukatekelezeka. Zanzibar viongozi wa serikali wanataka wawe na benki kuu yao. Viongozi wa serikali wanataka kuwa na wizara yao ya mambo ya nje, wanataka kuwa na jeshi lao, wanataka kuwa na usalama wa taifa wao, wanataka kuwa na jeshi la polisi lao, wanataka kuwa na sarafu, wanataka kuwa na wizara ya fedha, wizara ya uchumi, uhamiaji na uraia. Unawezaje ukapata hivyo vitu kwenye serikali mbili?
Rasimu ya katiba.
Rasimu hii mama yangu, sura ya kwanza ambayo mama yangu pale ametaka Tundu Lissu aende na ndugu yangu hapa aende akaonyeshe. Mimi nadhani na mimi nitakuwa miongoni mwao, kwamba anasema Zanzibar ilikuwa imepinduliwa, haikuwa serikali huru. Rasimu yenyewe kwenye sura ya kwanza inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni shirikisho lenye mamlaka kamili ambayo imetokana na muungano wa nchi mbili za Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ambazo kabla ya hati ya makubaliano ya muungano ya mwaka 1964 zilikuwa nchi huru. Rasimu inazungumza historia ya Zanzibar na vitu vyake vya ndani tuviache huko, lakini rasimu hii hapa. Historia ya Tanganyika mzee wangu amezungumza hapa, tuviache huko, tujadili rasimu. Mwenyekiti, ukiangalia hii rasimu na ukiangalia yanayozungumzwa, kwa kweli tuna hata unapata jibu moja kwangu mimi. Ukiangalia vurugu hizi zilizopo ambazo Mheshimiwa Lissu amekuwa kiongozi kule bungeni
Vurugu.
na wenzake wengine, ukiangalia haya yote ndugu zangu, kwa maoni yangu ni kwamba mzee wangu Njelu Kasaka amezungumza kidogo kwamba hatukuwa na maandalizi ya kuingia ya kutengeneza katiba mpya. Ndiyo maana sheria ya mabadiliko ya katiba kama sikosei sura ya 84 inazuia wananchi kujadili muungano. Sheria yenyewe inazuia muungano tusijadili kama tunautaka au hatuutaki. Wananchi walilazimisha kujadili muungano baada ya rasimu ya kwanza kuchanwa Zanzibar mbele ya waziri wa Afrika Mashariki Samuel Sitta. Wazanzibari walichana rasimu, wakasema mazali tujadili muungano, tunechana ile mbali, ikachanwa. Ndio tukajadili, kikatoka hichi kitu cha pili. Hata sheria yenyewe mimi sidhani kama imebadilishwa.
Asante.
Bahati mbaya mimi si mwanasheria, lakini kumbukumbu zangu zinasema sheria yenyewe haijabadilishwa.
Na ilipitishwa kabla ya.
Sasa la mwisho mwenyekiti, katika hilo, kwa hiyo hatukuwa na maandalizi. Rais Kikwete ameingia kwenye mchakato huu bila kushirikisha chama chake. Ndiyo maana mambo yote sasa yanaamliwa Ikulu. Unaenda kwenye chama, chama hakitaki serikali tatu, hakitaki hata hii rasimu haitaki. Kwenye kikao cha Dodoma, baadhi ya kwenye halmashauri kuu ya taifa, baadhi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa walimwambia rais, kwa nini tunaenda kwenye katiba mpya? Kwa nini tusijadili kwanza matatizo yaliyopo hapa tukapata mwafaka na nini? Kwa hiyo unaona hakukuwa na maandalizi.
Asante.
Na kwa kuwa hakuna maandalizi, ndio maana sasa unakuta wabunge waliokula kiapo cha kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio hao hao wanaenda mbele wanaivunja katiba hii kwa kuleta katiba nyingine. Ni vizuri Mheshimiwa Lissu amezungumza, wao wenyewe kwanza wakajiondoa katika mchakato wa katiba, badala kuwa wao ni sehemu ya bunge la katiba. Wabunge wote wa bunge la Jamhuri ya Muungano na wawakilishi wa Zanzibar wasiwe wajumbe wa bunge maalum la katiba.
Naona kama wanamjadala,
Na la mwisho mwenyekiti, kwenye namalizia. Na
nakupa nusu dakika tu.
la mwisho mwenyekiti, kwa kuwa mchakato huu haukuwa na maandalizi, ndio maana hadi leo Tunaenda kubadilisha ukumbi wa bunge, tunataka tuingize wabunge 606 na 4, lakini mapendekezo mheshimiwa ya viongozi wa siasa wakiwemo CCM wanakubali kwamba bunge lijalo la bunge la maalum la katiba liwe la wabunge 908.
Na 4.
Sasa tunajenga ukumbi wa watu 604, lakini nyuma tuna mapendekezo ya watu 600 na 908. Hii yote hakuna maandalizi. Lakini la mwisho hata pa kuwaweka penyewe hatuna.
Asante.
Asante sana mheshimiwa mwenyekiti.
Naomba mzee hapa. Karibu. Baada ya wazazi wetu wa busara, sasa nitaacha watu wenye microphone watashughulika na vijana. Karibu mzee wangu.
Asante sana mwenyekiti. Mimi ni Camillus Kasala, ni mhadhiri mwandamizi Chuo cha Takwimu cha Afrika Mashariki, na vile vile ni mmoja wa raia wa Tanzania ambaye anafuatilia kwa makini sana historia ya nchi yetu. Mwenyekiti, mimi nina maswali mawili ya msingi ambayo nitaomba walioalikwa kuja kutushirikisha maoni yao rasmi watusaidie, na wakati wa kipindi cha kutoa ushauri nitatoa ushauri ambao ninaamini ni wa msingi sana. Swali la kwanza ni hili: kwa nini Mheshimiwa Rais wakati ule wa Jamhuri ya Tanganyika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, kwa nini walikuja na wazo la kuunganisha hizi nchi mbili? Tanzania tunayoitaka hatuwezi kuijua mpaka tuelewe kinaganaga kwa nini Tanzania tunayokuwa nayo sasa hatuitaki, na Tanzania tunayokuwa nayo hivi sasa imetokana na historia. Kwa sababu tunazungumza juu ya namna ya kuungana, nitaomba watuelimishe kihistoria kwa nini Mwalimu Nyerere na Sheikh Abeid Karume walikuja na wazo la kuunganisha hizi nchi mbili. Je, hizo sababu leo hii bado zipo? Hilo swali la kwanza.
Asante.
Swali la pili, tukitaka kujua Tanzania tunayoitaka leo, hatuwezi kujua ni Tanzania ya namna gani bila ya kuangalia nafasi ya Tanzania katika ulimwengu wa leo. Ninaomba hawa ambao wamekuja kutushirikisha mawazo yao rasmi watueleze Mwalimu Nyerere na Sheikh Karume walipoamua kuungana, waliiona Tanzania ina nafasi gani katika ulimwengu wa wakati ule kwa upande wa Afrika na kwa upande wa dunia nzima.
Asante daktari.
Asante sana.
Asante. Naomba nipatiwe habari ya tukoje, tuko vipi na muda, lakini kwa wakati huo huo naomba nirudishe kwanza kwa meza kuu. Naomba tu niwaombe muwe huru kwenye masuala ambayo yanatoka nje ya rasimu kuona kama muda wenu utaruhusu. Ama sivyo, naomba niseme tena, ni Tanzania tunayoitaka, rasimu ya katiba mpya. Tuko hapa, tumefikaje, tunaelekea wapi? Na naomba kabisa katika kipindi hichi wazungumzaji muwe huru kama kuna mambo mawili matatu kwa sababu ya muda ambayo msingependa tuondoke pasipo kuyafahamu kwa namna ya civic education, kwa maana ya kuelimishwa juu ya hii rasimu. Na wakati huo huo nitaomba kupatiwa muda, tumefika wapi? Karibu, sijui unaanza. Karibu sana. Should we say 5 to 7 minutes each?
Thank you. Asante sana mwenyekiti. Mimi nafikiri kuna swala la Bwana Magoti hapa moja kwa moja lilikuja kwangu, nianze nalo hilo, ambaye alisema kwa nini nilisema serikali tatu ni muhimu na kwa nini isiwe mbili zikafanyiwa marekebisho ili tukaenda. Sasa hilo nataka niweke sawa kwamba Serikali tatu ni muhimu kwa sababu kama tulivyozungumza, na si tatu tu, zile tatu ambazo zitakuwa zinazingatia maslahi ya pande zote mbili za muungano. Maanake zinawezekana tatu. Kwa mfano, kwa maoni yangu, sasa hivi tayari rasimu imependekeza tatu, lakini bado kuna mapungufu mengi. Kwa hivyo yakirekebishwa tunaweza tukenda uzuri. Kwa nini sio mbili? Nafikiri hilo ingalikuwa ni kitu kinachowezekana, na matatizo tuseme viongozi wengi wanavyotaka serikali mbili ziendelee, basi ingalikuwa ni jambo rahisi, basi ingalikuwa hayo marekebisho yameshafanywa marekebisho na tukenda uzuri. Lakini kitu kimoja ambacho kinaonekana dhahiri kwamba serikali mbili haziwezi zikatupeleka mbele, na hilo imeprove hata viongozi wenyewe, ndio maana mpaka leo. Manake ingalikuwa ni kitu ambacho kinawezekana, nafikiri viongozi wetu wanapenda sana matatizo yaondoke ili tuende mbele. Sasa serikali mbili nafikiri hatuwezi kwenda. Isitoshe ni kwa maana kwamba serikali mbili ni rahisi sana kutupeleka au kwenda nazo kama tunakuwa na muungano wa kisiasa zaidi. Lakini kwa ulimwengu wa leo ambao tunakwenda zaidi kiuchumi, ndio zaidi matatizo yatatokea. Lazima upande mmoja utakuwa unachukua haki ya upande wa pili kwa mfumo wa serikali mbili. Kwa hivyo hilo niseme hapo. Halafu nije katika suala la alozungumza mzee wangu hapa mhadhiri mwisho, ambalo nilikuwa napenda ni nalo nilizungumzie, kwamba kwa nini rais wa Tanganyika na Zanzibar walikuja na wazo la kuungana. Tukijua jawabu lake tunaweza tukajua kwa nini sasa hivi kama tuendelee na muungano wa mfumo gani tuweze kwenda nao. Mimi nafikiri sababu kama nilivyosema mwanzo, zaidi ni sababu za kisiasa zilizopelekea wakati huo, na sasa hivi kwa kiasi kubwa zimeondoka. Ndio maana sasa hivi tunahitaji tukae tena chini tufikirie muungano gani ambao unatufaa ili tuende nao. Ukizingatia sababu maarufu zimeandikwa, Profesa Harub Othman kaandika, Profesa Shivji na wengine wengine wengi. Ukisoma maandiko yao wameandika sababu za muungano ambazo zipo hazina tabu. Lakini kubwa kwa upande wa Zanzibar, sababu kubwa ambayo inaelezewa, ambayo imefanywa utafiti, ambayo imepelekea muungano ni sababu ya kisiasa ambayo Rais Karume ambaye umemtaja wakati huo, kutokana na mazingira ya wakati ule baada ya mapinduzi na baadhi ya viongozi vijana waliokuwepo ambao walikuwa na msimamo wa kikomunist wakati ule, walikuwa na yeye nafasi yake alivyokuwa ni wasomi vijana, alikuwa na hofu binafsi ya uongozi. Ndio hiyo moja sababu ya Karume akawa ana haja sana kufanya muungano kwa ajili ya kulinda ile nafasi yake yeye binafsi. Hiyo ipo na inaonekana iko dhahiri. Hiyo ni sababu moja. Lakini jengine pia kulikuwa na sababu ambayo ilipelekea muungano, mazingira ya wakati ule Zanzibar na Tanganyika pia kwa wakati ule kulikuwa na pressure kutoka katika jumuiya hasa nchi za magharibi kwa wakati ule. Tukumbuke kwa wakati ule ilikuwa ni wakati wa vita baridi, na nchi hasa Marekani na Uingereza na Ujerumani walikuwa na hofu kutokana na matukio yaliyokuwa yametokea Zanzibar baada ya mapinduzi, na mwelekeo wa Zanzibar ulikuwa ni kufuata mfumo wa kikomunist wakati ule, kwa sababu ilikuwa inapata support zaidi kutoka kwa Cuba. Hata watu wengi ambao wamefacilitate walifanikisha mapinduzi walisoma Cuba, walipata mafunzo Cuba, wengine walisoma Misri.
Nataka nimalize tuna hapa, sitarudi tena.
Kwa wakati ule Misri ni nchi ya communist ikiongozwa na Gamal Abdel Nasser.
Naomba unipe.
Wengine pia ilikuwa inapata misaada zaidi kutoka China.
Yaani bado nipe.
Kwa hivyo ulikuwa mwelekeo wa Zanzibar ni siasa za kikomunisti, na hilo imeandikwa hata Marekani kuna ushahidi. Ukisoma vitabu vya Profesa Harub na makala yake, Marekani walisema dhahiri kwa mwelekeo uliokuwepo Zanzibar ilikuwa inaelekea kuwa Cuba ya Afrika, na kwa mazingira ya wakati ule kuruhusu kitu hicho ilikuwa ni jambo la hatari sana kwa maslahi ya Marekani na washirika wake. Kwa hivyo ilikuwa kuna tafutwa namna, na inavyozungumzwa ni kwamba Marekani kwanza walianza kutaka kujaribu kufanya muungano baina ya Zanzibar na Kenya, wakamshauri Kenyatta akashindwa, baadaye ndo akaja kwa Nyerere na hilo likafanikiwa. Lakini pia kuna jengine ambalo lilikuwa na linachochea muungano ambalo ni swala la dini. Zanzibar ilikuwa ni nchi ya Kiislamu. Hata Nyerere nilisoma nilipokuwa nikiandika thesis yangu ya PhD, alikuja kuhojiwa akasema kwa mazingira yalikuwa wakati ule ingalikuwa na uwezo Angaliweza kuichukua hii Zanzibar akaiondosha, akaenda akaipeleka katikati ya bahari, ikawa mbali sana na Tanganyika. Kwa hivyo suala la kwamba la kuenea kwa Uislamu wakati ule na Zanzibar ilikuwa ni nchi ambayo na nini, pia ilipelekea kwamba bora ni kutafuta namna ya kuidhibiti. Kwa hivyo pia ni sababu nyingine, lakini na zaidi pia kuna sababu nyingine kwamba wakati ule mazingira yalikuwa kutokana na mazingira ya kisiasa wakati ule baada ya uhuru, nchi kupata uhuru na Zanzibar kutokea mapinduzi, basi kulikuwa na mwelekeo wa wananchi wengi kutoridhika na maendeleo yaliyopatikana. Kulikuwa na matarajio makubwa baada ya uhuru kwamba mambo yatakuwa mazuri kwa wananchi, maisha yatakuwa bora, lakini matokeo yake hakukuwa, yale malengo hayajafikiwa. Na matokeo yaliyotokea Zanzibar na majaribio ya kutaka kufanya mapinduzi katika nchi za Kiafrika hata na Afrika Mashariki zilileta wasiwasi. Kwa hivyo katika kuweka mambo sawa, basi waliona muungano unaweza ukawa ni nguzo moja ya kusaidia masuala hayo. Kwa hivyo hizo ni sababu, bila shaka zipo na nyingine, lakini hizo za msingi, na ukiziangalia zote ni za kisiasa.
Asante daktari.
Muda umepita, sasa hivi hakuna tena mambo yamebadilika. Kwa hivyo sasa hivi tunakwenda zaidi ki miungano ya kiuchumi. Na mimi nilikuwa kama ulivyosema dada, labda unipe nafasi kwamba kuna baadhi ya mambo muhimu ambayo ningetaka kuyazungumza.
Kama dakika 2 hivi naona nakuona.
Haya, asante sana. Nataka kuzungumza kwamba tuzingatie kwamba muungano uliofanyika wakati ule ulikuwa ni kama nilivyozungumza ni wa kisiasa zaidi, kwa hivyo haujajali mambo mengi, na ndio maana hata wakati ule serikali iliyokuwa ikiongozwa na Karume ilikubaliana tu mambo mengi. Nyerere anasema Karume alimwambia tu wewe utakuwa rais, mimi nitakuwa makamo wa rais. Lakini tuangalie hali halisi ya sasa. Hivyo nchi gani iliyokuwa huru iliyokamilika itakayokubali muungano wa aina ile? Tuchukulie mfano mdogo wa hii Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rwanda ni nchi ndogo sana. Katika level hii hii hata haujafika muungano wa kisiasa ambao utapoteza haki zako nyingi, bunge la Afrika Mashariki. Kwa nini Tanzania isipendekeze kwamba Rwanda iwe na wabunge wawili katika bunge la Afrika Mashariki? Lakini Karume alikubali yote haya. Sasa hivi Rwanda ndio inaotoa katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ina haki sawa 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 na nchi nyingine yoyote. Ni ndogo, lakini kubwa. Rwanda imekuwa ndo kama mwiba mkali kwa Tanzania na udogo wake wote ule. Matatizo tunasikia anazungumza Rais, waziri wa mambo ya nje amesema wanasubiri talaka yao. Pengine sababu kubwa ni Rwanda, kwa sababu yeye baada ya kukosana na Tanzania ndo amekuwa amefanya urafiki na Museveni, amefanya urafiki na Uhuru Kenyatta. Sasa hivi yeye ndo anaoendesha, imekuwa kama mfano wake. Kabla ya hapo Tanzania, Kenya, Uganda walikuwa wakienda uzuri na Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini ni nchi ndogo sana. Kujua kwamba muungano wa sasa hivi, muungano ya kiuchumi, hujali ukubwa wa nchi. Kwa hivyo lakini nashangaa sasa hivi hata hii rasimu moja ya matatizo ya rasimu ya katiba, Zanzibar inachukuliwa kama ni junior partner. Unaambiwa bunge, ikumbukwe rasimu inapendekeza serikali tatu. Serikali ya muungano itakuwa sasa inashughulikia masuala ya muungano matupu, lakini unaambiwa bunge la muungano litakuwa na wabunge 20 kutoka Zanzibar, wabunge 50 kutoka Tanganyika. Iweje? Sasa hivi hakuna uhalali tena, kwa sababu hili bunge litakuwa linazungumzia masuala ya muungano tu. Zamani huu mfumo tunaoendelea nao, zipo hoja kwamba bunge hili hili ndio linajadili masuala ya Tanganyika na bunge hili hili linajadili masuala ya muungano. Kwa hivyo angalau unapata uhalali wa kusema kwamba bunge hili liwe na wabunge wengi kutoka Tanganyika. Lakini zile mindset hata za hao wajumbe wa tume ya Warioba imejengeka katika mfumo ule ule wa serikali mbili, kwamba Zanzibar ina wabunge 20, Tanganyika, wakati masuala yatakayozungumzwa pale ni yale ya muungano tu. Kwa nini isiwe 50-50?
Asante. 1 minute.
Kwa nini iwe Zanzibar? Hilo moja. Lakini pili, unakuja katika suala la rais wa Jamhuri ya Muungano, namna ilivyowekwa kwamba wamesema rais wa muungano ambao tayari Tanganyika itakuwa na serikali yake na Zanzibar na serikali yake achaguliwe kwa wingi wa kura. Maana hiyo Wazanzibari hawana faida ya kwenda kupiga kura, kwa sababu hata Wazanzibari wote 500,000 wakisema, kwa mfano nisimame mimi, asimame na Mheshimiwa Tundu Lissu kugombania urais wa Jamhuri ya Muungano, Wazanzibari wote 500,000 wakinichagua mimi niwe rais wa Tanganyika wa Jamhuri ya Muungano, na lakini Mheshimiwa Tundu Lissu akipata asipate kura hata moja Zanzibar, kwa hivyo hana haja ya kura Zanzibar, na yeye tayari atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano.
Asante daktari.
Kwa hivyo rasimu hii pia ina mapungufu, ndio watu tumeanza kuyazungumza, yako mengi, tukipata muda tutayazungumza zaidi. Lakini ninachotaka kusema, lazima kulikuwa kuwekwa utaratibu, ijulikane kwamba sasa muundo ni mpya ambao rasimu umependekeza, ambao lazima watu wakae waangalie uwiano utakwenda vipi, masuala ya muungano ambayo yatajadiliwa kuwe na namna gani.
Kama kuna kura, rais wa muungano hawezi, kwa mfumo huu unaopendekezwa, lazima apate kura maalumu kutoka kila upande wa muungano ili aweze kuwa halali kuwa rais wa muungano. Vinginevyo mizozo haitokwisha, tutaendelea. Zanzibar sio junior partner kwa mfumo tunaokwenda, ni equal partners, nafasi yake ni sawa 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 na sawa sawa na. Kwa hivyo tatizo hapa pia ni suala la mindset, ile athari, ile legacy ya mfumo wa chama kimoja na mfumo wa serikali mbili ambao tunakwenda nao mpaka sasa hivi, ambao unatupeleka hapa.
Naomba tumsikilize mtoa hoja. Waweda, naomba.
Lakini tatizo pia linaonekana ni vile wanasiasa jinsi ambavyo mambo wanayachukulia na kunini.
Daktari, karibu na kunyang'anya podium.
Asante, asante. Nafikiri namalizia. Nilikuwa nazungumza na suala ambalo la msingi litaleta matatizo jengine katika muungano, suala la utumishi katika Jamhuri ya Muungano. Ukiangalia rasimu ya katiba liko juu juu tu, tena halitajwi kama ni suala la muungano. Wanasema tu nafasi za utumishi katika Jumuiya ya Muungano utakwenda kwa uwiano, lakini katiba inapenda kuweka mambo ambayo ndio mwanzo wa matatizo baadaye. Uwiano wa aina gani? 50-50, one third itakuwa nini? Kota, yani 75 kwa 25. Kwa hivyo mambo hayo yote yanatakiwa katiba, ndio mambo ya msingi. Kuna mambo mengine si lazima, kuna mambo ya msingi katiba, katika katiba ni mambo ya msingi ili kuondosha matatizo.
Asante daktari.
Uwiano wa aina gani?
Asante daktari.
Asante, asante.
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu, naambiwa kabisa tunamaliza muda. Tunaomba utumalizie mambo gani mengine ambayo ungependa tuyaangalie.
Nashukuru sana. Nilipoanza nilisema kwamba muungano ni tembo aliyeko katikati ya chumba, alafu wote tunajifanya hatumuoni, lakini mjadala huu umethibitisha kwamba bila kutatua tatizo la muungano, mbele ni giza tupu, kama alivyosema Mwalimu Nyerere kwenye uongozi wetu na hatima ya Tanzania. Muungano ndio ufunguo wa kutupeleka mbele. Ni muhimu sana kufahamu historia, kufahamu tulikotoka. Na sitaki kurudia historia, ameeleza vizuri Dr. Nasoro, lakini niseme maneno yafuatayo kuhusiana na muungano. Muungano huu uliwezekana tu kwa sababu ya utawala wa chama kimoja. Bila chama kimoja kusingekuwa na muungano. Muungano huu uliwezekana tu katika mazingira ambayo rais alikuwa na mamlaka ya kuweka watu kizuizini. Kulikuwa na utawala wa kiimla wa chama kimoja, utawala wa kidikteta. Katika mfumo wa kidemokrasia, muungano usingezaliwa. Historia ya muungano wetu imeandikwa sana. Bahati mbaya ni kwamba imeandikwa Kiingereza, kwa hiyo watu wengi hawafahamu madudu ya muungano huu.
Asante mheshimiwa.
Nitoe mfano.
Nataka uendelee, lakini nataka kufocus kwenye rasimu.
Ni wangapi wanaofahamu kwamba Karume alipeleka wazo la muungano kwenye Baraza la Mapinduzi wakamkatalia? Halafu mwalimu akamwambia, kama hutaki naondoa majeshi yangu ili hao vijana wakushughulikie. Ni wangapi wanaofahamu? Imeandikwa. Ni wangapi wanaofahamu kwamba Zanzibar mpaka leo hii haijawahi kuridhia muungano, makubaliano ya muungano.
Mheshimiwa, tuende kwenye pointi ya pili.
Makubaliano ya muungano yalisema lazima uridhiwe na mabunge ya nchi zote mbili. Zanzibar mpaka leo haina sheria ya kuratify Articles of the Union. Kwa iliwezekana katika mazingira ya kidikteta tu.
Naomba uconclude.
Na ndio maana ukiuliza Kassim Hanga, makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar yuko wapi? Abdullah Twala, Mdungi Usi, Othman Sharifu, ukiuliza walienda wapi, hakuna atakayekuambia, kwa sababu it was only possible katika mazingira hayo. Sasa mazingira yamebadilika sana. Mazingira yamebadilika sana. Na kama mazingira yamebadilika, tunahitaji kubadili huu utaratibu.
Sasa kuna hoja nyingi sana, lakini naomba niseme alichosema kaka yangu wa New York, Bwana Hassani Maftah. Katiba sio ya Kikwete na sio ya CCM. Nakubaliana na wewe kabisa. Ndio maana nasema kwa sababu katiba sio ya Kikwete, asiwe na uwezo wa kudetermine katiba itakuwaje. Sheria iliyotungwa na bunge inasema atakaye determine shape ya katiba inakuwaje ni Kikwete na CCM. Amin. Amen. Nimesema amen.
Naomba tumwache mzungumzaji aongee.
Nimesema amen. Kwa sababu hebu naomba tuendelee tafadhali.
Naomba tu.
Kwa sababu katiba ni ya Watanzania, bunge maalum la katiba lazima lichaguliwe au liteuliwe, kama ni makundi yateue yenyewe. Itakuwa ni katiba ya kwanza ambayo wajumbe wa bunge la katiba wanateuliwa na mmoja wa wadau wa hiyo katiba. It will be the first time. Sasa hiyo katiba haitakuwa ya Watanzania. Ndio maana ya kelele zangu.
Asante.
Na ndio maana ya hofu hii.
Asante mheshimiwa, ninaelekezwa kwamba tumemaliza muda, tunaomba tu conclude.
No, naomba niendelee. Hii habari ya wanasiasa wanachafua mchakato. Nilisema mwanzoni hivi, katiba, ukizungumza katiba dunia nzima, zama zote, katiba is fundamentally a political document.
Asante sana mheshimiwa.
Na kama ni political document, unasemaje wanasiasa wasishiriki? Wewe uliyekaa Marekani.
Thank you. Daktari, nikushukuru.
Mwalimu,
Nataka mheshimiwa ananyang'anywa,
naomba nimalizie. Kuna swali, kuna hoja ya msingi sana. Kuna hoja ya msingi sana kwamba kuna hoja ya msingi sana.
tunanyang'anywa airtime. Tunanyang'anywa airtime karibuni.
Okay.
Naomba tu conclude. Tutaendelea.
Nimesema kuna hoja ya msingi sana kwamba kwa nini hakuna imani na wabunge?
Please.
Kwa sababu moja tu, ndugu zangu. Mimi nilichaguliwa mbunge kwa katiba ya zamani na niliapa bungeni kuilinda, kuitii na kuihifadhi katiba ya zamani. Katiba mpya huwa inatungwa na delegates ambao wamechaguliwa kwa ajili moja tu, kwenda kutunga katiba mpya. Hatukuchaguliwa kwa ajili hiyo. Ndio maana kama ingekuwa hivyo, hawa watu 166 tunawapigania ni wakazi gani?
Asante.
Tunawapigania kwa sababu unapotengeneza katiba you go beyond hivyo vyama vilivyopo.
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu. Kaka Rainford Masako, back to you. Kwako. Asante sana mheshimiwa.
Asante, asante, asante mpenzi mtazamaji.
Thank you very much. Thank you very much.
Ni wazi mpenzi mtazamaji, popote ulipo, umepata kile ambacho umeweza kukiona na kukisikia kupitia ITV na Radio 1, na ni matarajio yangu kwamba kwa hakika umenufaika na mdahalo huu Tanzania tunayoitaka. Ni matarajio yangu basi kesho na kesho kutwa utakaposikia tena EMBTI imetayarisha mdahalo mwingine, hakikisha unafika pale ambapo utafanyika. Hivi leo Rose Mwakitwange katuambia mengi juu ya yale ambayo alitarajia kuzungumzwa, lakini pia alidokeza tangu awali kwamba upo uwezekano mkubwa kwamba kungehitajika bado muda mwingine, na hadi dakika za mwisho tunaenda hewani, unaona ya kwamba muda tulikuwa tunahitaji mwingi zaidi. Nami kwa niaba ya wote walioshiriki katika mdahalo huo niwashukuru sana wazungumzaji wakuu Dr. Ally Nassor kutoka Zanzibar na vile vile Mheshimiwa Tundu Lissu, na kwa niaba ya wenzangu naitwa Rainford Masako nasema asanteni na warudisha kwa matangazo ya kawaida.